SHULE YA UPILI YA KITAIFA YA WASICHANA YA CARDINAL OTUNGA ILIYOKO ENEO BUNGE LA KANDUYI katika KAUNTI YA BUNGOMA
Welcome to Cardinal Otunga Girls.
ni kati ya shule ambazo zimeendelea kufanya vizuri mno hasa katika matokeo ya KCSE, hasa katika somo la Kiingereza, jambo ambalo liliwafanya kuandaa warsha kuimarisha somo la Kiingereza katika shule hii, ambapo zaidi ya shule 10 ziliweza kujumuika ili kufanikisha shughuli nzima hiyo, ikiwemo shule ya upili ya wasichana ya Chakol iliyoko eneo bunge la Teso Kusini katika kaunti ya Busia. Daniel Nyongesa Simiyu ndiye mwalimu msimamizi katika somo la Kiingereza.
We sat as a department and thought that the best way to expose our girls and make them learn optimally is actually by inviting others. We felt this year, now that we've been able to come a long way, that we would have it as a beginning. And actually our intention is that we have it as an annual event in future, so that every other year we shall have schools coming here. And for a start, we have 13 schools.
Hata hivyo, Nyongesa ameelezea kuwa shule hiyo ya upili ya kitaifa ya wasichana ya Cardinal Otunga imefanya vizuri mno, ambapo waliweza kuibuka na alama ya 8.0, jambo ambalo wamejivunia pakubwa kwa kuwa warsha huu umeandaliwa kwa mara ya kwanza na huenda ikaandaliwa kila mwaka.
As a school last year, English department had a mean of 8.0. Actually, we were the best in the county. So we count it quite a plus for us to have such an event, because we know at the end of the day, it's going to add a lot of value to what we already have as a school.
Hata hivyo, Peace Laura ni kati ya wanafunzi waliokuwa katika warsha huo kutoka shule ya upili ya wasichana ya Chakol. Prudence Chepkemoi ambaye ndiye mwanafunzi kutoka katika shule ya kitaifa ya Cardinal Otunga, Victor Okumu kutoka shule ya upili ya wavulana ya Kibabii hawakusita kutoa hisia zao kutokana na maandalizi ya warsha siku ya leo.
This event is going to help the students to improve on their English. English is not only a subject of speaking, but it's also a subject of behavior. So we are so grateful that the girls are here, the boys are here, interacting, knowing each other in different fields, because in this life we depend on one another. We know ourselves today here, tomorrow we find ourselves somewhere else. I want to thank the organizing committee that this has been a success, because English is practically how we behave.
We have shared different ideas, like we have had some group discussion and we have interacted with other students from other schools, and for this it has actually helped us. And this will also give them an intrusive motivation that they can make it.
We are so grateful for the invitation, of which we responded positively by accompanying some of our boys upon this place. Yeah, it was a symposium of English, a contest we had. We did the examination, and I am optimistic that me, together with my team, we are going to emerge some of the winners, and we are going to get some of the rewards. Yeah, English as a subject, it is the backbone of almost all the subjects, and now I want to encourage other schools and even all the students to embark in it and do more practice.
Yote 9 10 ni kuwa Nyongesa ameelezea kuwa kama department ya somo la Kiingereza wanajaribu kila wawezalo ili kuimarisha somo hilo la Kiingereza licha ya lugha ya Sheng kuzuka, jambo ambalo anasema kuwa huenda ikawa changamoto hapo mbeleni, jambo ambalo Prudence na Peace Laura vilevile walizungumzia kama wanafunzi.
Sheng is a real challenge to us. And like I said much earlier, this is a challenge that is here to stay. It's not going anywhere anytime. Language grows, and that is one way in which language grows. It is much as it negatively affects the performance of students in English as a subject, but it is one challenge that we must accept. How are we dealing with it? As a school, we have a language policy so that from Monday to Friday, students are meant to speak English. Then over the weekend, we allow them to speak Kiswahili and French.
Some languages you just have to shed those away so that you can come up with English being strongly used, and this will be evidence also in you scoring the top notch in English grades.
Sani Matano, Mpakani TV, shule ya upili ya kitaifa ya wasichana ya Cardinal Otunga, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.